What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently in Seme. Nilikuwa nimeamka leo nikasema lazima nitembelee hii site. We are fixing gypsum here. Tukimaliza hapa kwanza nimekuja kuona wamefikia wapi because they will be going to the next site, which is Rongai and Mabanga. Those are the sites that are ready for gypsum. Kuna ingine ya Ugunja, we are also likely to be doing that gypsum very soon. So the house is here. It is our mega house in this side of the world. Hapa wanaita Seme. We started this house, it was a big house. Tumeifanya imefikia hapa. Sasa sahi tuko wakati wa kufanya mambo ya gypsum. So I just want to go inside, I give you a tour so that sometimes people always see the final results, lakini hawaonangi hizi initial results. Sawa sawa. So I'll be going in, nijaribu tu kuwaonyesha ile kazi inaendelea. My team is here, wanafanya gypsum. Maybe niwapatie tour muone they are done with the, you know when you are fixing gypsum unaanzanga na kuweka ile yenye tunaitanga plain, alafu ndio sasa ukuje uanze kuingiza zile design client anataka. So ukiangalia hapa juu washamaliza, washaweka hiyo plain, ndio hiyo cable imeingia vizuri. Ukiangalia cables ndio hizo hapo. Hii ni skimming imefanyika hapo juu. On our walls nilimalizana na mambo ya skimming. I told people that when you are doing your house, ukifanya skimming unakuja unaweka hizi unapaka rangi, ndio sasa tushughulikie mambo ya kioo. I think I will be sending here my guy wa vioo pia kuja angalie, tuone mambo ya hii itakuwa namna gani. Sawa sawa. Mambo ya madirisha kuwekwa vioo. You know it will be expensive, by the way. At the end of the day it will be expensive. Na mimi niliwaambia ikifika mambo ya kuweka vioo na madirisha, huwa we go with this big windows. Wacha niingie ndani ndio mtu aone vizuri. And this house has really changed. Skimming changes your house. Sasa gypsum ndio hiyo inaingia, ingaje bado iko under. Ingaje sitting room wamemalizana nayo. Our client wanted it to be this simple. Washaweka, imebaki tu sasa kufanyiwa kupakwa rangi na kufanya kila kitu ikuwe venye inafaa ikuwe, ikiwa final finishing yake ndio inabaki in short. So this is our sitting room, as you can see. A very nice big sitting room venye mnaiona hapa. Wacha nisimame hapa, you get to see it well. Look at that sitting room. The next time I will be here, wakiwa wamemaliza hii ceiling, wameshapaka rangi, mtaona venye itakuwa imetokea. So the advantage of these big windows, they give you the beauty. Look at that, they give you the beauty, they give you your house inakuwa presentable, and also ukifungua hizi madirisha air circulation inakuwa tamu zaidi. So venye mnaona hivi, hii ndio kazi inaendelea huku. We have another window there tuliweka hapo. Then our sitting room, here it is. Tuone dining. So gypsum ndio hiyo process ya kuinstall gypsum. Gypsum is always somehow expensive. I will be calling my client nimuulize tu material alinunua pesa ngapi ya gypsum, because I know she has the records. Sawa sawa. Hapa pia na hii pia imeisha bwana. Hapa
Hapa hivi imeisha, ni tunaweka tu cornice na kupiga rangi.
ni na rangi. Same to our sitting room huku. Sawa sawa. Kuna mtu anakujua hapa, unaweza wasalimia.
Habari zenyu wote. Safi.
So this is our dining, and then we have our kitchen here. Pia ndio hiyo wanaendelea kuinstall hapa. Installation ongoing, as you can see. Very amazing job. We first did blundering, ile itangulia kufanyika, though blundering of this nini was not done that perfectly, so imesumbua mafundi kidogo, tengeneza hapa na pale the level. So we also get some lesson there that please, when you are doing your blundering, ensure you get people who are qualified. I know someone will ask me, kwani si watu wako walifanya? We, Hiyo swali sitajibu. So we have done that. Ukiangalia huku washaweka kila kitu, wametoboa. Sasa ile stage wanaenda ni finishing. Sometimes when you do plain, and this one I will ask my dear sister. I have my dear sister somewhere who is in Kakamega. Nitamuomba, I think for your house we can go with the plain. Badala ya boards, tuende na plain. Plain gypsum is not that expensive compared na hii ya design. Hii ya design inakuja na vitu mingi kidogo. Unapata channels zinahitajika mingi, hizi nini kukatwa hivyo, they come with the cost. Sawa sawa. Let's go to the master bedroom. This one takes us to the master bedroom. Master bedroom yetu iko hapa. Skimming, my team did it and you can see it's perfect. Mambo ndio hiyo. Hapa pia wanaendelea kuweka sasa design. And one thing that will shock you is when it comes to gypsum, mambo ya lighting inaweza kula pesa yako 100,000. Ile tu nunua unless upunguze lighting. Ukiona zile zinawaka sana, they come with a cost, kwa sababu hizo mataa they are very expensive. Sawa sawa. So people also need to know that hapa tunafanya hivi kupeana curtains ziwekwe huko juu zikuwe zimejificha. Sawa sawa. Then we have a walk-in closet here, just to show you here. And then the washroom tutakuwa tunaweka tiles. Sawa sawa. Mambo iko sawa pande hii ya Seme. Sisi tunaendelea kufanya ni mtu wa stima yeye alishafanya fittings zilishafanyika, ndio hizi ukiangalia hizo zishawekwa. Sasa ni skimming tena ikuje itengeneze hizi mataa. Ndio nafikiria mama haku manage, they are somehow expensive. Unaona hizo zishawekwa. It's always a process. Doing your house is always a process, and sometimes it's an expensive process. Sawa sawa. Haya, niende huko kwingine nijaribu tu kuwaonyesha. Let me come on this other side. Haya, here we go. Let's come here. Tuanze na hapa. This is the first bedroom, as you can see. Wameshaweka plain. Faith, let's go with this. I think this one will be good for you. Hii plain sasa hii ikipigwa nini mtu akiangalia inakaa, unaona, for those who have seen my office, tuliweka hii plain na tukapaka rangi na ikakuwa uniform. Mtu hata akiangalia hawezi jua ati ni ceiling, anaweza fikiria ni wall. Then we have a toilet here. Tumefanya kila part as you can see. Then coming on this side, we have our study room. Here it is. Look, mambo iko sawa. And then here, hapa pia mambo ndio hii hapa. Ukiangalia kazi inaendelea kufanyika pande hii ya Seme. Watu wa Seme tuliwafikia. Kuna ule ndugu yangu ananipigia simu hapa. Haya, namalizia video nikupigie. Haya, nini, let me come to the sitting room. Hapa ndio mambo iko. So kazi inaendelea hapa. My fundis are doing everything to ensure that this is done well. Tuko hapa na ni ya skimming bado ziko hapa. Skim coat, we always call them skim coat. Ziko hapo zinaendelea kungoja, wakishamaliza wafanye tiles. Tena hii ukuta ipigwe skimming another one coat. Alafu tufanye sasa ile mambo inaitwa finishing, tuingie kitengo cha lala salama kinaitwa finishing. So kazi bado inaendelea, kazi huku inaendelea. A lot of lessons from this. Oh, nilikuwa niulize material cost ya hiyo gypsum imecost approximately how much? Let me just ask. Hiyo nataka musikie. Ndio mtu asiseme, "Ay, you are exaggerating." Huyu ndiye amenunua material, tumuulize. Na ninajua bado hazijatosha juu naona hata hii wameanza kutumia hii skim coat ilikuwa kwa group ya hii, lakini wanaitumia kwa sababu zote ni za client na zote ni mimi nafanya na watu wanafanya yote ni wangu, so lazima tu kazi ifanywe venye inafaa kufanywa. So the process of doing your house is always expensive.
Hello, ni aje?
Poa, mambo. Nimetoka church.
Poa, kwani? Eh?
Nilikuwa church.
Oh, pole pole. Umetoka lakini.
Eh, nimetoka.
Kuna swali nilikuwa nakuuliza, nataka kufanya video na nilikuwa nakuuliza.
Eh.
Hii gypsum material cost ilikuwa pesa ngapi?
Gypsum peke yake.
Hizi vitu za kununua, hizi ma gypsum, ununue hizo cables, ununue mataa, hizo ma snake light.
Snake light niliuziwa tatu. Ilikuwa snake light moja ilikuwa ngapi? Ai. Wacha nichukue receipt.
Lakini just to approximate, hiyo material inaweza fika 100,000.
Eh, inafika na hata inapita.
Oh,
Gypsum peke yake si ni nini? Yangu alinifanyia 85.
gypsum?
85.
Hizo ni boards.
10,000 boards peke yake.
Hizo ni boards peke yake.
Eh,
Alafu ununue channels, ununue hizo ununue hizi channels, ununue
na hiyo jiko na nini?
hizi screw, gyproc.
Na screws hizo zote sasa tunaona ina add ilifika around 300 hizo vitu.
Oh, oh, hizo vitu zinafika around 300K.
Eh.
Na mimi niko sure, wacha tuombe Mungu zitoshe, kwa sababu wacha niangalie zile boards zimebaki tu, alafu nikwambie, kwa sababu naona kama bedroom, unajua sasa gypsum ikiwa na designs hizo ndio zinapelekanga mtu mbio. Ukifanya plain inakuanga at least, lakini wacha niangalie hizi boards zenye zimebaki na zile zinahitajika, alafu nitakwambia kama zitatosha ama la.
Okay.
Sawa, asante, thank you.
Kila bedroom, okay, thank you. No, but unajua bedroom ilikuwa plain. Kama itabaki wanaweza fanya ile kona tuweke ring light ya warume watoto.
Hii tunaongelea bedroom, hii master yako.
Ah, ya watoto.
Oh, sawa, haya, noted, thank you.
Okay.
Sasa mambo ndio hiyo. Boards zenye zimebaki ziko wapi? Niangalie angalie tu. Oh, acha niangalie tu zile zimebaki. Hizi ndio zimebaki, hizi ni kama 1 2 3 4 5 6 7. Zimebaki 7. Zitatosha? Sawa sawa. So mnasikia boards peke yake, the entire house imechukua 7, imechukua total of 85,000 ndio uanze kuweka hizo vitu zingine. Na nimewaambia kama ni design, zile mataua mnaona zimewekwa tu peke yake, it may take you 100K. Sawa sawa. So they are saying, our client is saying material cost has costed her a total of 300,000. And then, but that is approximate. Once it's done, atakuwa amefanya hiyo, tumecombine kila kitu, tutaambia watu inachukua pesa ngapi total. What I know and what I believe that at the end of the day, kama design zitakuwa mingi, lakini sasa hii yake unaona tume minimize design, so ukiangalia unaona hapa katikati ni plain, ni hapa tu tumeweka bulkhead moja around the house, that makes it somehow cheap. Na mimi najua nimefanya hizi vitu, hawa majamaa kidogo tu ataanza kuniambia haizo, tunataka cable sijui roll moja, tunataka nini sijui roll mbili. So all that I will be doing that compilation once we are done, na niwaonyeshe mambo venye iko. So far so good, kazi inaendelea huku pande ya Seme. Wanaume wanajituma. Maybe just to give you a quick tour, kwa sababu watu wengi pia walipenda hii plan. Walipenda hii plan sana. Nianzie hapa. Haya, this is our veranda as you can see. Entry porch ndio hiyo hapo, skimming done, chuma tumeshapaka rangi na ngoja vioo. This is our sitting room. Look at that sitting room, very amazing. 300K for material cost, you add plus labor, tutakuwa tunaongelea 400,000. And then here we go, dining. Then we have our kitchen here. This is our kitchen. It has a pantry. Pantry ndio hii.
Pantry ndio hiyo hapo. Then we have a rear porch here with a door. Mama alisema mlango ndio hii mlango tulimchomea, hakuipenda. Maybe let me just show you here. Yeye hakuwa anataka kama hii, but it was done strong. Huh? Unaona venye inakaa. Look at that door. Sasa hapa ni place ya kioo. Kioo ndio itakuwa hapa. Alafu tupake final rangi ya final. Wacha tukuje huku. Wacha nirudi huku niwaonyeshe master bedroom. Haya, here we go. From sitting room we have a corridor ushering us into master bedroom. Unaingia hivi, unakuja hivi. I'll be telling people the total cost of this gypsum. So for now it stands at 300K for material cost. Ukiongeza labor inakuja, kwa sababu labor ya hii ukiongeza na hiyo itakuja 400. We are talking of 100K for labor. Eh? I need to tell people that so that wajue. I know someone will say hiyo si 30%, but I always tell people story ya 30% ni mzuri tu when it's favoring you, but when it's not, si mzuri. Just to give you an example, the cost of building this house from foundation to wall plate, material cost ilichukua kama milioni 2 because of backfilling and everything. Ukichukua 2 million, kuna mtu anapiga huko vitu. This is our walk-in closet. Nionyeshe tu watu. Ukichukua hiyo 2 million ya zile chuma tulinunua kufunga hiyo foundation, nini 30% yake, wacha niwapigie hesabu. 0.3 times 2 million, 600,000. Client angeanza tu manduru hapa la right away. So story ya 30% ni mzuri tu when it's favoring you. Hata tu kwa hii gypsum tukisema hata tukisema tu nini, hata tukisema naenda kwa hizi bedroom zingine to give you a tour. Hata gypsum ukienda na 30% bado client atalia, kwa sababu hiyo 300,000 kuna vitu hazijanunuliwa hapa. Mataa tu mimi najua ukienda kununua hizo mataa, ununue cables, ununue cables alinunua tatu, but are they enough for this house? Zitakuwa tu enough kwa sababu unaona mahali kuna plain haina mambo mingi, sawa sawa. 30%, wacha tuangalie 30% ya 300,000 inakuja 90, so 100 inachezea hapo, but I'm sure it's over that. Wacha tutakuja na hesabu kamili. Oh, hii ni bedroom. I hope you have seen. Hii ni bedroom though it's en suite. Iko na ni yake hapo. So next step from here, what we'll be doing, sasa tutakuwa tunaangalia mambo ya tiling. Mzaa ingie tuanze mambo ya rangi. Kama hizo frames tuanze kuzibadilisha zikuwe venye zinapaswa kukua. Sawa sawa. Up to there, good people, I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, put him first. Hii mambo ni rahisi, unaifanya tu. Unaifanya tu kama as a way pia of leisure, unaifanya usijipatie pressure ukiwa kwa mjengo. Ukianza kujipatia pressure, that's what I was telling my client here, that the moment you raise pressure on this, ni very soon unaenda kule nani alienda, wanaita nani? Nani ameenda majujuzi? Kuna mtu ameenda majujuzi. Alikuwa nani huyu mkubwa wa jeshi alienda majuu. Usijipatie pressure ukiwa unafanya mjengo. That's one advice I will always tell people. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, put him first. Asanteni sana. Mungu awabariki.